Huu ni mradi unaolenga kuboresha mafunzo ya walimu Tanzania katika vyuo vyote 35 vya serikali. Na nilikuwa nikimwakilisha katibu wetu mkuu wa elimu, sayansi na teknolojia, ndugu yetu Dr. Francis K. Michael. Na ndugu waandishi wa habari, kikao cha leo naona ni cha muhimu mno katika mustakabali wa nchi yetu. Labda niombe niseme hivi, maendeleo ya kweli ni matokeo ya elimu bora, na elimu bora ni matokeo ya walimu bora, na walimu bora kwa kiasi kikubwa tabia yao kuu ni upendo kwa wanafunzi na wadau wengine wote wa elimu. Naomba kurudia sentensi hiyo. Maendeleo ya kweli katika nchi huletwa na elimu bora. Elimu bora ni matokeo ya walimu bora, na walimu bora sifa yao kuu ni upendo. Baada ya kusema hilo, naomba niseme hivi. Serikali ya Canada imekuwa ndiye mfadhili wa mradi huu wa TESP, yani Teacher Education Support Project, na mradi mwingine unaitwa UTC, yani Upgrading Teachers Colleges. Miradi hii imekuwa ya muhimu mno kwa sababu imelenga kuleta maboresho katika mafunzo ya walimu Tanzania. Pamoja na mambo mengine, imelenga kujenga miundombinu katika vyuo vya walimu ikiwemo karabati. Mradi huu pia umelenga kuwa na mafunzo ya walimu kazini. Kama mnavyoelewa, mafunzo ya awali ya walimu sio mwisho wa kuwa mwalimu bora. Mwalimu bora ni yule ambaye ana kiu na njaa ya kuendelea kujifunza kila iitwapo leo, kwa kuzingatia kwamba dunia inabadilika, dunia haijasimama. Kwa hiyo mwalimu bora ana kiu ya kujifunza kila iitwapo leo. Pamoja na mafunzo ya walimu kazini, mradi huu umewezesha ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vitabu na kadhalika. Umewezesha kuboresha maktaba zetu, maabara zetu pamoja na lab za ICT, na umewezesha kufanya kuunganisha vyuo vyetu vya walimu kwenye mkongo wa taifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, mambo hayo ni ya msingi mno, na pia umewezesha kwenye kuboresha mafunzo ya walimu kwa vitendo. Ndugu waandishi wa habari, mmeona nimeongea kwamba mwalimu bora siku zote umwangalie kwa namna anavyoishi na jamii inayomzunguka. Mwalimu bora amejaa upendo. Mwalimu bora amejaa tabasamu kwa watu wote. Mwalimu bora anaheshimu watu wote. Mwalimu bora kwa sababu hizo anafuatwa na watu wengi. Wanafunzi hawamkimbii, wakimuona watamani mkimbilie, mkumbatie mwalimu wao. Na mwalimu wa namna hiyo analeta hamasa kwa wanafunzi kushiriki tendo la ufundishaji na ujifunzaji. Utakuta kipindi chake wanafunzi wanakimbizana kwenda kukaa mbele, kukaa karibu na mwalimu wao. Na utafiti umeonyesha ya kwamba mwalimu wa namna hiyo huwa anapendwa na kuwa kama role model, mwalimu wa mfano katika maisha yao. Kwa hiyo wanapenda kumsikiliza, wanapenda kusoma notes zake wakati wote. Na kwa sababu hiyo mwalimu aliyejawa na upendo ana uwezekano mkubwa wa kufanya darasa lake lote liweze kufanikiwa katika safari yao ya kitaaluma.
Mradi huu unaendeshwa na Wizara ya Elimu au na serikali yetu ya Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Canada. Na mradi huu una thamani ya shilingi au niseme dola za Kikanada milioni 53. Kama nilivyosema, unaendeshwa kwa kushirikiana kati ya pande hizi mbili, serikali ya Canada na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo serikali yetu pia inachangia. Ndio maana mkataba wake unaitwa contribution arrangement, kwamba serikali yetu ya Tanzania inachangia na serikali ya Canada pia nayo inachangia, lakini mfadhili wetu ndiye aliyetoa pesa nyingi zaidi. Na pesa zinazotolewa na serikali ya Tanzania zina support au zinasaidia gharama za chakula kwa wanavyuo, vyuo vyote vya ualimu 35, lakini pia inachangia kwa upande wa fedha za mafunzo kwa vitendo ama almaarufu tunaita BTP, Block Teaching Practice. Na upande wa Canada shughuli nyingi zinazoendeshwa na mradi, pesa hiyo ndio waliotoa Canadian dollars milioni 53 zinaenda katika shughuli mbalimbali, na mradi huu umejikita katika kuimarisha elimu ya ualimu nchini, hasa katika ngazi ya astashahada na astashahada na stashahada za ualimu katika vyuo vya ualimu vya serikali, ambapo kazi zilizofanyika na mradi, kazi kubwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa hivi vyuo vya ualimu. Tuna wakufunzi takribani zaidi ya 1300 na wote wameweza kupatiwa mafunzo, na si mara moja. Wamepewa mafunzo ya aina mbalimbali, ikiwepo mafunzo ya TEHAMA, akiwepo mafunzo ya usawa wa kijinsia, lakini yakiwepo mafunzo ya masomo ya kufundishia pamoja na mafunzo ya kitaalamu, yani yale ya ualimu zaidi. Kwa hiyo unakuta mkufunzi mmoja ameweza kuatendi mafunzo zaidi ya mara moja, ambapo cumulatively au kwa ujumla wake ukichukua mtu mmoja mmoja aliyeatendi mafunzo zaidi ya mara moja ni takriban, ukichukulia kama ni mtu mmoja mmoja, ni karibu wakufunzi 5909 wamefikiwa, kwa sababu kila mkufunzi amekwenda mafunzo zaidi ya mara moja. Lakini pia mradi huu umewekeza katika vifaa vya TEHAMA, utoaji wa vifaa vya TEHAMA katika vyuo vyetu vyote 35, na vifaa hivyo ni kama kompyuta, ni kama projekta, ni kama printer hizi, pamoja na uunganishwaji wa vyuo hivi 35 katika mkongo wa taifa wa mtandao. Kwa hiyo hizi ni kazi za mambo ya upande wa TEHAMA. Lakini pia kama nilivyosema awali, usawa wa kijinsia. Wenzetu wako sensitive sana na mambo ya usawa wa kijinsia ili kuhakikisha watoto wote wa kike na wa kiume wanapata fursa sawa katika elimu. Basi kuna mkakati wa usawa wa kijinsia ambao uliandaliwa kupitia mradi huu na unatekelezwa katika vyuo hivi vya ualimu. Lakini kubwa kuliko yote, mradi huu umewekeza pia katika ujenzi na ukarabati wa vyuo vyetu. Mradi huu umeweza kujenga chuo cha ualimu kikubwa kiko pale Kasulu kinaitwa Kabanga. Mwanzoni walikuwa wanatumia majengo ambayo yalikuwa na chini ya umiliki wa kanisa, lakini kwa sasa imeweza kupatia chuo ambacho ni cha mfano kwa sasa. Chuo hiki kimejikita zaidi kuwa cha mfano katika kutumia nishati ambayo ni kujali mambo ya kimazingira, kwamba matumizi ya nishati yawe madogo, lakini kuzingatia pia kuweza kutunza mazingira. Kwa mfano kutumia nishati mbadala, kuna mtambo mkubwa wa biogesi umejengwa pale ambao unatumia kinyesi cha binadamu pamoja na mabaki ya vyakula ambayo yanatoka katika baada ya kuwa wamekula wanafunzi, yale mabaki yanaingia katika lile biogas na kuzalisha nishati ambayo inatumika katika kupikia tena. Kwa ukifika pale utaona mambo mengi ambayo ya kujali mazingira, wanatumia taa za kukula umeme mdogo sana. Kwa hiyo kimsingi ni chuo cha mfano katika swala la kujali mazingira. Lakini pia ujenzi na ukarabati umefanyika katika vyuo 7 vingine, na cha 8 ni chuo cha ualimu Korogwe ambapo kuna maktaba kubwa ilikuwa haijaisha kwa muda mrefu, lakini mradi huu uliweza kuimalizia. Kwa hiyo tumejenga katika hivi vyuo maktaba mpya kubwa za kisasa, lakini pia na kukarabati pia na kujenga maabara za TEHAMA pamoja na maabara za masomo ya sayansi ikiwemo biolojia, fizikia na kemia. Kwa hiyo katika upande wa ukarabati na ujenzi tumeweza kugusa kwa namna hiyo katika mradi huu.
Tumenufaika kwa mambo makuu matatu. Kwanza, katika mafunzo tumepata mafunzo ya wafanyakazi wote, wakufunzi wa vyuo wote katika masomo yao. Tumepata mafunzo kwa wakufunzi wote katika ICT, na tumepata mafunzo ya wafanyakazi wengine wasio wakufunzi katika kada zao mbalimbali, ambayo ni mara ya kwanza kutokea katika vyuo vya walimu. Halafu tumepata manufaa mengine ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Vyuo vyote vinavyotoa mafunzo ya sayansi vimejengewa maabara mpya na vimejengewa library kubwa, na vyuo vingine vyote vimepata ukarabati wa aina mbalimbali. Lakini pia katika mradi huo tumepata Vifaa mbalimbali vya kufundisha na kujifunzia, kwa mfano photocopy, projector, projector screens, computers na vifaa vingine ambavyo ni consumable vya kila siku. Lakini pia tumepata manufaa makubwa ya kwenda katika field au mafunzo kwa vitendo kwa siku 60 kama mtaala unavyoelekeza, na fedha tunaipata kwa wakati na tunaenda kwa siku zinazotakiwa.